Mheshimiwa Spika, katika kipindi cha takriban miaka 5 serikali imefanikiwa kulinda na kuendeleza rasilimali mali asili za taifa, hususani madini, na kuhakikisha kwamba zinatumika kwa maslahi mapana ya taifa na watu wake. Mafanikio hayo yametokana na serikali kutekeleza kwa ufanisi mkubwa mkakati wa utekelezaji wa sheria za mamlaka ya nchi kuhusu umiliki na utajiri wa maliasili za nchi kwa mwaka 2017 na sheria za mapitio ya majadiliano kuhusu masharti hasi katika mikataba ya utajiri na maliasili ya nchi ya mwaka 2017. Mheshimiwa Spika, utekelezaji wa mkakati wa sheria hiyo umechangia kuongezeka kwa maduhuli ya serikali yatokanayo na sekta ya madini mwaka hadi mwaka. Maduhuli ya serikali yameongezeka kutoka shilingi bilioni 205.2 mwaka 2015 hadi 2016 hadi shilingi bilioni 346.6 mwaka 2018 2019. Aidha, katika mwaka 2018 19 2020 serikali inatarajia kukusanya shilingi bilioni 471. Mheshimiwa Spika, ukusanyaji wa mapato nao umeongezeka kutoka wastani wa shilingi bilioni 850 kwa mwezi mwaka 2015 hadi kufikia wastani wa shilingi trilioni 1.3 mwaka 2019. Ongezeko hili limechangiwa na hatua za makusudi zinazochukuliwa na serikali, hususani kuimarisha matumizi ya mifumo ya ukusanyaji mapato kwa njia ya kielektroniki, lakini pia kuongeza idadi ya walipa kodi na kuibua vyanzo vipya vya mapato. Aidha, ongezeko hilo limekuwa chachu katika uwekezaji na utekelezaji wa miradi wa maendeleo ambayo umesaidia kuimarisha utoaji wa huduma pamoja na kusogeza huduma hizo karibu kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii pia kuwashukuru wananchi na walipa kodi wote nchini kwa kuendelea kuitikia wito wa serikali wa kulipa kodi, kwani hatua hiyo ni muhimu sana katika kulifanya taifa letu liweze kujitegemea. Serikali itaendelea kusimamia matumizi kwa lengo la kuongeza ufanisi na tija kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, serikali pia imefanikiwa kudhibiti matumizi ya hovyo ya fedha za umma kwa kuziba mianya ya ukwepaji kodi sambamba na kuhakikisha kwamba wale wote wanaotakiwa kulipa kodi wanafanya hivyo. Kwa mfano, katika kipindi cha miaka mitano 2015 mpaka 2019 serikali imeweza kuokoa shilingi bilioni 19.83 ya mishahara kwa kuwaondoa wale waliokuwa kwenye mfumo wa malipo kama watumishi hewa 19,708 na wenye vyeti vya kugushi 15,411. Msingi huu tunaojenga ni muhimu sana katika kujenga uchumi imara na usio